Hii movie inaanzia usiku, yani kitandani, muda wa mizagamuo. Baba mchungaji na mama mchungaji, shuka moja, watu ni hapa tu. Jamani, mume wangu leo natamani unipe kile kile. Mwanaume anamwambia yani hii sasa ya leo nakupiga mizagamuo fulani hivi, yani pinda mgongo chuma nini nini. Mwanamke akamwambia ngoja sasa usiende hivyo hivyo, utamaliza haraka haraka na baba mchungaji kakitupa dakika mbili tu, mara kajitupa pembeni, kumbe hajiwezi bwana, kimoja chali. Baba mchungaji anamkwaza kweli mama mchungaji, yani vitu vidogo baba mchungaji vinamshinda. Kazi tu maombi muda wote tu maombi maombi, lakini ukiambiwa ufanye tendo aka unakimbia. Mama ananuna kinoma, mwanaume anakoloma pembeni, limelala tayari, yani tayari shughuli haliiwezi. Yani mwanamke inamuuma kinoma noma, lakini atafanyaje? Mumewe nguvu kisoda, uwezo mdogo kinoma yani. Hii yote ikawa inamtesa sana mama mchungaji. Hana wa kumwambia yeye ndo mama mchungaji, ongea na Sagodi akusaidie. Kumekucha asubuhi, mwanamke anapagawa kinoma. Ikabidi leo muite shoga yake na akawa anamwambia shoga yake, unajua mimi nina changamoto humu ndani. Kupika mimi kidogo sio fundi. Kwetu alikuwa anapika mabeki tatu. Sijui kabisa kupika. Na mume wangu namuona kabisa kila chakula changu hakipendi. Sijui unanisaidiaje shoga yangu. Akaambiwa tulia, kuna watu wapo kazi zao ni kufundisha watu kupika. Uko tayari? Kuna mtu nakupa namba yake huyo. Mcheki, mwamba ni noma. Kumekucha, hajataka kupoteza muda kabisa. Kamtafuta mwamba na huyu hapa ameshafika huko kunakofundishwa mapishi ya kupika. Binti akafika mpaka huko. Mama mchungaji alipofika pale amevaa nguo zake za kujiheshimu heshimu, najua tumsifu Yesu Kristo. Akaambiwa yes, tunamsifia jikoni. Mama macho anamtoka kweli. Huyu anayefundisha kupika ni kama mlafi hivi, asije akanila na mimi. Mara anasogelewa anaambiwa karibu sana, usiye na shaka, utafundishwa kupika mpaka wewe mwenyewe mpishi utakuwa mtamu. Mama anashangaa tu elewa. Akaambiwa njoo, zoezi la kwanza linaanzia hapa. Mama akafunikwa kibarakoa, yani kilivyopelekwa machoni. Akaona mbona tena unaniziba macho, nitajifunzaje kupika huku sione? Akaambiwa tulia kwanza, unatakiwa ulambishwe ladha, ujue ladha za vitu tunavyovipika. Mara vikaletwa vidude kama vimishikake, sijui vimewekwa nini hivi, sijui ni vitamu hivi. Mama mchungaji akaachama mdomo, watu wakakizamisha kama kindonga vile. Alivyokivuta kama kavuta kichwa cha ndonga, akaona Mama mchungaji akaanza kuvinyonya vile vidude kama ni vitamu hivi, akawa anasikia ladha kweli. Mama mchungaji ajichanganye tu kwa huyu muuni, muda si mrefu anavunja amri ya sita hapa ndani. Basi mwamba akaanza kumshika mama mchungaji huko anamwambia unasikiaje ladha? Mama mchungaji anasema kiukweli ni tamu. Sasa siendelea kusema ni tamu hivyo hivyo uone. Mwamba anazidi kusogeza, mara kampa cha pili. Mama mchungaji akakivua kile kibarakoa akaona mbona kama umenifunika macho sioni vipi kwani? Akaambiwa hakuna, tulia. Akataka kupigwa mate, mama mchungaji akakimbia akaona hey, nisamee kwa jina la Yesu, ushindwe ushindwe ushindwe. Mama mchungaji mbio mbio mpaka nyumbani. Amefika tu akamwambia mume wake, hebu tuombe, nahisi kama kuna shetani anataka aingilie kabisa kwenye tuombe mume wangu. Mwanaume ajua anaombea nini tu, ila mwisho wa siku ni kuomba tu kuomba. Kumekucha asubuhi, mama mchungaji sina shida kutaka kujua kumpikia mchungaji, kaja tena. Alipofika sasa leo akawa anafundishwa namna ya kukata nyanya, mara kajikata. Kujikata, muuni akashika kile kidole kinachotoka damu za mama mchungaji. Mama mchungaji akajua labda kitaoshwa. Mchizi akamwambia pole sana, unasikiaje? Nasikia maumivu. Mwamba akachukua kidole akakitia mdomoni, akakinyonya kile kidole. Mama mchungaji akaona vipi tena, mara mama mchungaji akadakwa akanyonywa na mdomo wenyewe. Wana wakasogeza vibeseni hapa, akawekwa chini hapa. Baba mchungaji yupo kanisani, washirika ameleta kesi ya ndoa. Ndoa ngumu kweli mchungaji, ndoa yangu inataka kuvunjika. Huyu mwanamke simpendi kweli. Nimeshamfumania mara nyingi mchungaji, huyu mwanaume ni shetani kabisa. Mchungaji ajui tu, anasuruhisha huko, kumbe huku kwake watu wanarusha mawe tu. Yaani ni kwamba mama mchungaji analiwa, baba mchungaji anajenga ndoa ya mtu mwingine huko. Mambo ni mengi kweli humu ndani. Baba mchungaji usiku amerudi mpaka nyumbani. Alipofika akamwambia mke wake, unajua mke wangu leo kiukweli nina hamu sana tukitupe mke wangu, au unasemaje? Unajua muda wote nikikaa na kufikiria wewe, mke wangu nakupenda sana. Kuna muda nakutana na kesi za watu wanagombana gombana kuhusu ndoa zao. Nawaza namna gani tunavyopendana. Nawaza kabisa sisi shetani hana nafasi yoyote kabisa ya kutugombanisha. Muda wote sisi ni Bwana tu anatamalaki na mapenzi yetu yanalindwa na Jehova. Watu ndio amina baba mchungaji. Kumbe asijue tu tunda lake watu wameshalipiga tayari mapema sana limeliwa. Ila mama mchungaji roho inamuuma kweli, kamsaliti mumewe na mumewe ni mtu poa sana. Yeye hajui kupika, mwanaume amemvumilia kwa kipindi chote. Haikuwa sababu ya kumfanya muache, lakini yeye mwanaume hajiwezi kitandani, ameshindwa kuvumilia, ameenda kumchiti. Yani haiko fair kabisa. Mara anaoga huku analia kweli, yani anafuta kabisa, anafuta mwili wake na dodoke, anaosha mwili akiamini anaosha dhambi zote alizozifanya, kumbe dhambi ziko pale pale. Analia kweli akikumbuka mumewe na akikumbuka alivyokuwa anapigwa mizagamuo kule, afu ni kama amenogewa hivi sasa, roho inamuuma sana. Sasa mida hii mumewe alimwambia leo tutakuwa na mgeni, ni vyema ukapika chakula kwa sababu ndugu yangu atakuja kunitembelea. Nina mdogo wangu ambaye tumeshare baba, lakini kila mtu ana mama yake, kwa hiyo leo atakuwepo hapa. Mara mgeni amefika, mke wangu njoo. Mwanamke anakuja kushangaa, he, si ni ule fundi mapishi ambaye tayari ameshamla mpaka mpishi.
Hey, teacher ndo amekuja hapa. Mwanamke akajifanya kama hamjui, utambulisho ukapita. Karibu sana ndugu yangu, huyu ndo mke wangu na huyu ni kaka yangu. Karibu sana kwenye familia yetu. Watu wanatizamana kama wajuani, mwanamke akaganda. Mwamba akamwambia shemeji, habari yako, nafurahi sana kukufahamu. Karibu sana shemeji. Ila wanavyotizamana, baba mchungaji haujui tu, kumbe huyo ndo unaishare naye hilo tunda. Yaani hilo tunda la Adamu na Eva, kuna Adamu mwingine kaongezeka maadamu mko wawili hapo. Muda wa kula chakula mama mchungaji leo inamuuma kinoma. Chakula akipita anachanganyikiwa, afu chini kwa chini jamali na mkanyaga miguu mama mchungaji. Mama mchungaji anapata hasira kinoma, atafanyaje? Anajifanya kama kapaliwa ili mradi kumshtua tu mwamba, usifanye vitu hivyo mbele ya mume wangu, mbona unaleta dharau? Haikusaidia kitu. Dogo akamwambia kaka, nitakuwepo hapa siku mbili tatu. Yupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha misheni yake inakamilika. Baba mchungaji kama kawaida, uwezo kisoda, akipiga kimoja anamwambia mke wako, wewe mama, hebu lala mke wangu, unajua kesho tunawahi ibadani. Lala mama, kesho tutapiga tena kingine. Mwanamke hajiwezi kabisa, anachanganyikiwa. Sasa akiwa amechanganyikiwa huko amepagawa, mara meseji inaingia. Shemeji yake si yuko humu ndani, kamtumia meseji wa vipi? Amelala huyo kama vipi? Tukitupe au unasemaje? Mwanamke aliposoma ile meseji, si akashindwa kujizuia bwana. Ikabidi anyanyuke mdogo mdogo tu amnyate mmewe, aende kule walao akakichape hata kimoja tu alafu arudi, maana mziki wa mwamba anaujua ni noma noma, ni moto unawaka. Ameenda amepigwa tayari mida, moto unawaka. Kazama mpaka chumbani kwa shemeji yake. Shemeji yake akamwangalia alafu akamsogelea. Mwamba ameshajikoki kabisa, kazi ni moja tu, ni kwa ajili ya kumridhisha mama mchungaji. Ndani ya nyumba mtumishi wa Mungu, lakini wana wanakitupa mtumishi wa Mungu amelala. Roho wa Mungu hata amwambie kitu chochote. Mara mtumishi wa Mungu akashtuka kutoka usingizini. Alivyoshtuka akaona hii, mke wangu kwani yuko wapi? Uko bafuni. Mara mwanamke akarudi haraka, tayari ameshakitupa huko. Oh, mume wangu. Oh, nilienda kunywa maji. Kumbe ni mihemo tu, ametoka kuzagamuliwa huko. Mchungaji hajajua chochote kabisa mpaka siku akija kufunuliwa ndo atagundua. Mama akarudi akalala kitandani taratibu. Yani mchungaji akaanza kujifanya kama unaonaje kama tukitupe. Mwanamke akamwambia, usijali mume wangu, hebu tupumzike bwana, kesho tunaenda ibadani, tutakitupa tu kesho. Akawa mgumu kweli mchungaji, usije ukagundua kama tayari imetoka kuchapwa sasa hivi. Sasa kumekucha, wana kamchezo kamezoeleka kweli. Baba mchungaji akiondoka kwenda kanisani, watu wakibaki nyumbani wanakichapa hata mchana. Mwamba anavuka mipaka mpaka chumbani kwa kaka yake, anakuja tu kumchapia mkewe. Midai akiwa anamchapa, mara baba karudi nyumbani ghafla. Watu walitawanyika hapa kama hawana akili nzuri. Ficha huko nje. Kabidi mwanamke akamzuge mumewe, kamfunika shuka. Surprise! Mwanaume alivyofunikwa shuka, wewe, mara mtu akatoka huko nje. Vipi? Nilikuandalia surprise mume wangu, nilijua utakuja hivi. Nilikumisi sana. Kumbe ni anazugwa tu asijue kilichokuwa kinaendelea, watu tayari wameshakitupa. Mwamba tabia yake ya kuwala hawa wanawake ni ya kutosha. Kumbe kila mwanamke anayefundishwa mapishi hapa ni lazima na yeye aliwe. Sasa yule shoga mtu ambaye alimuelekeza shoga yake mama mchungaji kuja huku kujifunza mapishi, kumbe na yeye huwa anakuja kujifunza huku. Sasa yeye akija huwa analiwa na yeye. Yaani kuwa huu tayari wanashare, ni mashoga wanashare huyu mwanaume, ila huyu nadhani hajui. Leo amefika hapa makumbato ya kutosha, mwamba akamwambia hebu tulia hapo nikajimwagia maji. Mwanamke akaanza kukagua kagua, mara akakiona kikamera hapa. Kuchungulia footage, anaanza kuona kama kuna picha na video zilizorekodiwa mama mchungaji siku akija hapa. Kumbe siku mama mchungaji analiwa hapa alikuwa anarekodiwa, yani mwamba na video na mama mchungaji hajui kitu chochote. Demu akaondoka mpaka kwa mchungaji. Akamwambia unajua mimi huwa nakutaka lakini unajishawashawa, unajifanya kama mke wako ni nini. Sasa sikiliza nikwambie, mimi unaniona kahaba sana kwa namna nilivyo navaa, naweka bleach nini nini, unaniona kama shangenge. Ila mkeo ni shangenge kuliko. Angalia picha hizi hapo zitakusaidia kitu, ndio utajua mkeo ni mshenzi, hata mimi mwenyewe nasubiri. Baba mchungaji hajaamini bwana. Na mwanamke akamwachia mkongo hapo. Akamwambia hebu kunywa mlizishe mkeo. Ndio maana mkeo anapigwa pigwa ovyo huko na wauni tu. Baba kuangalia zile video hakuamini, ikamchanganya kinoma, akaona kumbe ndugu yangu anamla mke wangu, ndivyo anavyofanya. Alafu mimi nampokea kama kakaangu mle ndani. Mama mchungaji ananisaliti mimi. Baba mchungaji namuuma kinoma. Sasa leo kaka yake alimuaga kuwa anarudi kule kwake, ana session na mtu anaenda kumfundisha. Mara muda si mrefu na mkewe naye akamuaga akamwambia eti mimi naondoka, sijui naenda wapi kumtembelea nani. Akajua okay, yule ameondoka ili umfate baridi. Wakati yupo hapa na mkewe, mara baba mchungaji akachukua juisi akatiatia vidonge vya usingizi, afu akampa mkewe, kabla hujaondoka mke wangu tupate hata juisi kidogo. Mwanamke alivyokunywa ile juisi akapitiwa na usingizi wa juzi. Mwanaume akachukua simu ya mwanamke, alafu akawa na chati na yule mwamba kana kwamba ni mwanamke ndo anaenda, kumbe baba tayari ameshashtukia mchongo na anawasiliana na yule ndugu yake. Baada ya kwenda mpaka kule akafika mpaka kwa ndugu yake. Ndugu alishangaa, baba mchungaji kumbe naye alikuwa mafia kabla hajaokoka. Akamteka akamfunga kwanza kamba. Chezeshea kipigo sana ndugu yake, piga sana. Muda huu mwanamke tayari madawa kama yameshapungua nguvu, anachukua simu yake ajaribu kupiga piga, anashangaa Kwani vipi? Mbona kama jamaa simu hapokei? Yaani imekuwaje? Akagundua kuna kitu hakiko sawa. Yaani tayari akajua kuwa mumewe ameshashtukia ule mchongo, akaona hapa itakuja iwe tatizo. Asubuhi mchungaji, kama hakuna tukio lililotokea jana usiku, kaandaa chai ya kitandani kabisa na akamletea mkewe. Akamwambia, mke wangu, hebu amka upate chai ya kitandani. Mwanamke dhamira inamsuta sana, hata kunywa hii chai anaona nisije nikawa nimewekewa sumu nitakuja nife hapa. Mchungaji, unataka kunifanya nini? Ikabidi amwambie mume wangu, naomba tu nikwambie ukweli. Kiukweli siwezi kuificha hii. Nataka niwe huru, nataka niombe msamaha mbele za wewe na mbele za Mwenyezi Mungu ili nisamehewe. Nataka kuokoka upya tena, nipe sala ya toba. Nini tena kimetokea? Bwana, mimi kiukweli nilikuwa nakuchiti. Uwezo wako kisoda, nikawa naliwa na ndugu yako. Na sikujua kama ni ndugu yako, nimekuja kujua ni ndugu yako huku imenichanganya. Baba mchungaji akamwambia hilo nalijua toka kitambo, usijali. Tuendelee na maisha mengine. Mama mchungaji akaona mbona hujali? Yaani unajua afu unachukulia baridi tu. Baba mchungaji kumbe inamuuma kinoma. Akitoka nje analia kama mpumbavu. Asikilizi tena kesi za washirika, sasa hivi ni analilia mapenzi. Mwanamke akamfuma mumeo, analia pembeni, analia hadi anashika kichwa mpaka tai analegeza. Akaona hili baba kumbe limejifanya limechukulia baridi, ila kumbe maumivu ni haya. Mama mchungaji akaona hapana, sitaweza. Midei akamfuata mwanaume na akamwambia, mume wangu, kwa ajili ya amani mimi naomba niondoke, kwa sababu mpaka hapa nilipo ni kwamba nina mimba na hii mimba ni ya ndugu yako. Sasa siwezi kuendelea kubaki na wewe. Baba mchungaji, baki unalea kondoo bwana, mimi inabidi nitembee. Yaani siwezi tena kuwa mkeo, sifai kabisa kuwa mama mchungaji, maana kwa hii dhambi niloifanya inabidi kwanza nitengwe na Mungu, nitengwe na kanisa, na ikiwezekana nisiwe mkeo tena. Mwanaume akamwambia, hapana mke wangu, baki usiondoke, bila wewe vitu havitaenda. Huduma ya Mungu ile itaumba. Tulipewa ile huduma kwa pamoja, tushirikiane. Hebu naomba tuendelee kusapotiana, usiniache peke yangu, sitaweza. Mwanamke akaona hapana, mchungaji utanisamehe. Akaandika bonge la waraka wa amani. Mchungaji alivyokuja kuusoma, machozi alikuwa anamtoka mwanamke, ameyeye hawezi tena kubaki humu ndani. Ameogopa mchungaji asije akaja kumuua. Mimi naitwa John, hii hapa ni Movie Bank. Sasa wewe endelea kuchiti tu. Yaani mpaka mtumishi wa Mungu unachiti. Alafu sasa sio huyu mchungaji tu. Sasa hivi kuna wachungaji kibao hapa mjini wamekuwa wauni mafuska. Unapeleka mkeo kwenda kusali kanisani, unaamini mchungaji ndio sehemu salama, lakini mchungaji mwenyewe anawala kondoo kichizi, yani mabinti wanakanyagwa kanyagwa kinoma noma. Mpaka sehemu salama sasa hivi sasa haijulikani ni wapi. Sasa tukae wapi? Hebu tuambieni watumishi wa Mungu, twende tukasali wapi? Maana mnatuchanganya. Baki na mimi. Naitwa Joe Babil na hii hapa ni Movie Bank. Bye bye.